Ni afueni kwa kijana wa miaka 16 ambaye nusura apoteze uwezo wa kuendeleza kizazi chake baada ya watu wasiokuwa na utu kumnyofoa uume wake tarehe 18 mwezi Disemba mwaka uliopita. Hata hivyo, mwezi mmoja baadaye, ndoto ya kijana huyu kuitwa baba imefufuliwa tena na madaktari katika hospitali kuu ya Kenyatta baada ya upasuaji uliochukua muda wa chini ya saa 8.
These are uncommon injuries.
Daktari wa upasuaji aliongoza upasuaji huo, Profesa Stanley Khainga, anasema kuwa shughuli nzima ilikuwa ya ufanisi.
He should be able to achieve adequate penetration for procreation.
It's the first procedure, not only in this country but even in the surrounding country.
Anasema kuwa hadi asilimia 80 ya dhakari ya mtoto huyo iko shwari kutokana na jinsi sehemu nyeti iliyokatwa iliweza kuhifadhiwa na kusafirishwa ilikuwa ya hali ya juu.
Get an organ, put it in a polythene piece of paper, and in that get some ice cubes away from the organ itself.
Upasuaji huo unaosemekana kugharimu kati ya shilingi 800,000 na milioni 1 umetajwa kama uliofanikiwa zaidi hususan katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Hii ikiwa ni hatua ya pili kubwa zaidi ambayo Daktari Khainga na wenzake wameweza kupiga baada ya kuunganisha mkono wa kijana wa umri wa miaka 18 kutoka Kiambu mwaka uliopita.
Sikuwa na matumaini kwamba mkono utarudi. Kwa sasa naona sasa nitakaa kilema na mkono mmoja. Unajua ni wengi wamekatika, sasa hawana mikono yote. Sasa ile kuendelea kuendelea nikawa napata matumaini kwa sababu kidole nilikuwa naona kinaanza kusogea. Yeah.
Joseph Theuri ambaye ataishi kuwashukuru madaktari hawa anasema kwamba mkono wake unaendelea kupata nafuu, japo sio mambo yote aliyokuwa anafanya anayaweza kuyatekeleza. Kwa hivi sasa kufaulu mara mbili kwa upasuaji wa aina hii kunaashiria matumaini kwamba sekta ya afya humu nchini inazidi kunawiri na kuhakikisha Wakenya wananufaika vilivyo.